Jamani, hebu tuende kwenye mada kuu.
Hapa kuna taarifa zimekuja, watu wamekushuhudia kwa macho yao, wewe ulienda kwa Polo kufanya naye uzinzi. Sasa nakuuliza jambo moja, kule unaenda kwa ajili ya kutafuta pesa au kutafuta ulevi au kwamba uliziki na mimi au unataka talaka?
Nani alikwambia habari hizo?
Anasema
Nani alikwambia hizo habari?
achana na habari, nani kaniambia? Mimi nakuuliza swali langu, nataka unijibu. Lengo la kuyafanyayo ni nini?
Sikia nikwambie, huyo mtu aliyokuambia hizo habari ni mgombanishi. Na kama ni mwanamke anakutaka, na kama mwanaume naye vile vile anakutaka.
Kuona nitukana, si ndio?
Maana dunia imeisha sasa hivi, sababu haiwezekani wewe mtoto wa kiume mtoto kutoka huko kaenda kumwambia mwenzio eti oh, nimemwona mkeo sehemu fulani, nimemwona mumeo sehemu fulani. Ujue hizo habari ni za hatari. Hizo habari ni za hatari. Ndio maana nasemaje, wewe mtu hata kama mwanaume vile vile anaweza akawa anakutaka au akawa ananitaka. Kweli.
Sasa unajua aliyeniambia hivyo nani mpaka unasema nanitaka mimi?
Mimi ndio maana nikakuuliza nani, mwanamke au mwanaume, ndio maana nikakuuliza. Kwa hiyo mimi ndio maana nimekwambia hivyo kwamba ni kama mwanamke anakutaka, ni kama mwanaume ananitaka, au hata vile vile anaweza kukutaka. Maana sasa dunia ishaisha, hata wanaume vile vile wanataka wanaume wenzao. Wewe sikia nikwambie, wewe ukiona mimi mambo yangu hauyaelewi, nipe changu baba, tatizo lipo wapi? Mimi mbona nakwambia mdatu washindwa kunielewa. Wewe ukiona mimi mambo yangu hayakuwezi, basi niache niendelee na maisha yangu, nikaangalia mazingira sehemu nyingine yapoje. Kwa sababu unavyoendelea kuning'ang'ania kila siku atatokea mapya. Hadi siku utasikia nimetembea na babako, basi ndio utalizika na roho yako. Nipe talaka yangu, haya yote yanayotokea utaona ya kawaida tu kwa upande wako. Kwa sababu nitakuwa sio mali yako, lakini unavyoning'ang'ania ndio utakukuta mambo tena makubwa tu tofauti na hayo.
Kumbe unafanya yote kwa sababu unataka talaka yako, si ndio?
Kwa maana hiyo ninachokwambia hapa, dawa yako ipo jikoni inachemka. Na siku itakayoiva ukishakunywa ndio utanipa talaka yangu.
Aha. Shida yako nini?
Mimi nimekuja kukwambia hizo tabia zako hizo nimeshazijua. Wewe unatembea na mke wangu, na hapa kijijini hakuna asiyejua kama unatembea na mke wangu. Sasa nimekuja kukutahadharisha, achana na mke wangu. Ipo siku nitakuja kuchoma moto kibanda hiki, utakuja kuniona mbaya.
Oya. Wewe unanijua vizuri mimi?
Wanasema siakuelewa hata kidogo.
Wewe unanijua vizuri mimi? Oya, sikia, mimi ndo mzee wa magudi na lee, mzee wa sambamba na mida. Kaa mbali sana na mimi. Yaani mimi nimekupiga kidogo, basi utaenda kuzinduka hospitali huko. Lazima uzimie siku hizo. Utazimia siku hizo. Kwa hiyo hao wambea wako ndio wamekwambia kwamba mimi natembea na mkeo, si ndio? Wewe umeniona naye? Au nikuruhusu upite humo ndani ukamtizame mkeo?
Wanasemaje?
Nikuruhusu upite humo ndani ukamtizame mkeo?
Inasaidia nini? Mimi nimekuja kukutahadharisha. Sasa wewe chezea moto.
Oya. Oya, ametoka, njoo.
Mungu wangu, nimeogopa mimi.
Ameshasepa mshamba tu yule mtoto mdogo asumbui yule yake nepi yule.
Sijui nani kamwambia kama nipo hapa. Sasa naye namwambia aingie ndani. Ah, angeingia, angenikuta ingekuwa.
Hiyo nini poa tu. Kwani umempanga panga vipi mpaka unakuja hapa?
Ah, mimi mwambie naenda kwa kaka. Kwa hiyo sijui huko anakuja kuja vipi.
Oh, sijui umenichoma ujue.
Ah, sasa nikuchomesha ili iweje?
Au kuna mtu hapa yote kaenda kupeleka ushubwada au kwa ajabu.
Ai, mimi hata sijui. Basi acha tu mimi niondoke nyumbani.
Hebu acha mapepe basi. Kwa unataka usepe, si ndio?
Eh, ushakuwa hapa fai tena hapa. Haya, akirudi, akienda kule asiponikuta.
Basi tuingie ndani mara mwisho basi. Oya familia zangu. Oya, East Africa zarau ujue wanangu. Yaani tuforce wanangu tuingie zetu hapo mbele hapo. Kwa sababu ujue East Africa mtu ana ugomvi na wewe lakini unakuta dakika za mwisho anakumind kinoma noma. Hizi skanka mimi nazouza hizi najikuta na maadui kibao. Oh, anauza dawa, anauza mapuli. Yaani mbengele mbengele kibao ya.
Yaani siku hizi wachawi sio wazee, yani siku hizi wachawi vijana ninavyokuambia hiyo eh.
Naamini kwamba nakubali, nakubali.
Poa, noma mwanangu, inabidi tujichenge tu tuingie mbele mwanangu, bongo zalau faza.
Poa mwanangu, kwani ile mishe vipi?
Ah, ile mishe shafeli kitambo tu. Oya.
Mwanangu.
Simu wako.
Achana naye.
Ulisema kwamba hautakwenda mbali. Hapa ni wapi? Uliniambia unakwenda kwa kaka yako. Hapa ni wapi?
Oya wewe Kiande, nani kakuruhusu uje maskani hapa?
Wewe Kiande baba yako, wewe mchumba nini umepaka mipiko piko mpaka usoni mimi Kiande. Wewe mjinga unakaa na mke wa mtu.
Oya oya oya, mnamuona itadharau.
Njoo hapa wewe.
Oya, mbona watuletea dharau wewe? Wasikie sisi tutakuzingua ujue.
Unizingue, niguse nikupige na kitofa. Oya we, nyanyuka uende nyumbani.
Unajua usituchukulie poa ujue. Sisi tutakuzingua ujue.
Akando huyu mwanangu.
Oya, msomee kesi mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe milele amina. Kiukweli wauni mnapiga, au sio bwana? Mimi niko tayari mke wangu abaki hapa, umesikia? Cheza nao. Kaa nao. Mimi niko nyumbani. Asante Mungu. Sema kondo linawasha kama vile nyani. Wewe baba unapiga wewe. Wewe baba unapiga kwa Mungu wewe. Wewe. Pepo upate labda kuko bichi yake Mungu.
Pole sana ndugu yangu.
Nishapoleka. Lakini wale masela sio watu wazuri ndugu zangu. Masela wataniua kwa mke wangu pia. Lakini mimi nakwambia ni ukweli kabisa, ndio sio bwana? Hata kama wanipige vipi, wanipige waniue, mimi nampenda mke wangu. Hivi ninavyokuambia nimempigia simu mke wangu mimi. Nimwambia rudi nyumbani mjinga mie. Wacha wanipige wana kijiji, potelea habari. Lakini nyumbani unarudi, siwezi kumwacha mimi. Mtoto mzuri yule udongo wa maka jamani, mweupe mnamuona masela.
Lakini nilikwambia kwamba huyu ni mwanamke tu. Siku zote mwanamke ukiwa unamfuatilia sana hivyo atakusababisha umie. Sasa leo imekutokea, lakini kitakachokutokea kingine ni kikubwa zaidi ya hiko. Yule muache tu afanye mambo yake na yeye fanya mambo yako.
Mimi nampenda mke wangu, siwezi kumwacha hata mara moja, nakwambia ni ukweli yake Mungu tena. Nimempigia simu nimwambia aje hapa nyumbani. Mimi bado nimemisi kumzagamua. Mtoto nimetoa Tanga yule. Nimepanda basi niko na mwanangu mmoja aitwa Mandoza. Umeelewa vizuri? Kuna jamaa mmoja aitwa Keyala, ji baba. Kuna mwingine aitwa Nelson Mandela. Wote nimeenda nao Tanga kwenda kumuoa yule binti. Ndoa bado mbichi namwachaje? Acheni ushauri wa kijinga nyinyi bwana.
Bwana Chumvi, ngoja nikwambie kitu. Jaribu kuwa na maamuzi ya kiume. Hivi unavyoniona mimi, juzi tu nimetoka kumwacha mke wangu, na changamoto ndo hizi hizi kama zinazokukuta wewe. Kwa nini usichukue maamuzi? Kwa nini usimwache? Kwa nini umie kwa ajili yake?
Nisikize nikwambie kitu bwana mkubwa miwani. Sawa eh? Mimi bora yaniue mapenzi kuliko kufa kiolo. Yaani kwamba sitoweza kumuona mpenzi wangu yuko mbali. Ah, hiyo siwezi kukaza kiukweli. Mimi nishazoea mke wangu nimuone hapa. Umeelewa vizuri? Mimi nishazoea mke wangu nimuone hapa mimi. Niacheni na maisha yangu. Namwambia haje na akija hapa atanikanda mwenyewe kikiuno nilichoumia kiabu.
Sawa, lakini kaa ukijua kwamba mwanamke sio sura wala uzuri wake. Mwanamke ni tabia bana.
Wewe nisikize, usinitie ujinga sawa? Mimi hapa nitakuja kunikanda mke wangu mwenyewe na maji ya moto. Kuna mbono pale, kuna mbono mnyonyo unaitwa mnyonyo. Atakuja kunikanda nao kiunoni hapa. Niacheni.
Kwa ndugu yangu hatujaja kukaa hapa. Eh bwana, twende kuendelea na shughuli zetu zile.
Lakini pamoja na yote mimi simfagilii wala nini. Mtoto mdogo tu yule. Tunafanyaje? Unajua mpaka dakika hapo ujue mimi nasikia lost. Alafu nikiangalia stoku zangu ujue zote stoku zimeisha. Hapa kimazingira ujue tuingize tu hapo kati. Tuingize tu bandani pale tukaishi. Tuangalie hata vikushi vili vitatu. Fanya michakato pale hata vichingili. Mambo mengine yaendelee. Au unasemaje? Oya mamtu. Oya, au ndo namwaza wewe mume wako? Oya, ndo namwaza mshamba wako? Oya, umelala au unaniaktia? Oya, usichukulie poa. He? Oya. He? Mamtu. Ha. Oya mamtu. Ushakuwa msaa.
Kufa huyu. Ina maana ndio amekufa mama mtu? Hey. Amekufa huyu. Amekufa huyu jamaa. Hey.